Vita. Nontu Mumiru eja abwira ukweli, kana bukauga, "Mutanzania, Mutanzania, oh, atikwaria, Mumiru, Mumiru atiji Gisunku, Mumiru guti gintu akuuga, na accent iu jiae, na buria akuuga ngangae, na Mumiru ona atiji gu construct sentence, na Mumiru anga gutigu." Ona bukainyua makende mau menu inyweni buru, buinyanue, buinyanue, bulwanie, bukurane njuiri, bukurane metho. Tui twi a kubura itho ugu na metho, eh? Ugu. Buthi bukurane igura iu jienu. Bukurane ugu. Burijanie, butokoranie u na buruge mairio menu. Turi buraitha ugu. Nontu ri, bwawonire bwerwa atiri, ii, bwina gacaitani, bwina gakoma. Bwina gacaitani, bwina gakoma kejitia. Indi nontu bwiu ni bwendete, antu baba batikwaria Gisunku, eh? Ati, eh? Thini bukathiswa na kuu, butigaturetere ubwaki, bubwaki nwenu. Bwauga Mutanzania acoke, acoke kwao. Bwauga Mumiru ona atiji Gisunku. Mumiru uguo ona atiji Gisunku, ona tutiji buria athomire, na antu bamwe bagendaga nyamu iria dictionary-ni. Bagendaga dictionary, baturaga au ba dictionary. Bwauga uguo ona gutikia iji. Ona ari bwira, ndaburetere gospel. Ndaburetere gospel. Ndabwira bwina nkoma. Niu ntijaga kwaria nyamu iria mauntu ma urongo. Thini kuranani nyamu iria metho buru. I don't give a fuck. Thini bukiluthanani ona buria bukarutha. Nontu bwiu buthikagiria muntu atino akili, muntu bwiritwe, ka ndiariria antu betu ba murima. Abau bangi ni ona I don't care. I don't care. Thini bukathiswa nau ni nkoma. Nontu riria ndaukire nkiaria mauntu, platform iu cionthe thaa ino ikwaria mauntu mau, ba ndingire na nyamu iria, maiga. Wote, wote, wote thaa ino, thaa ino saa hii. Every single, what I'm saying is, oh, Swahili, okay, please. Every single platform. I remember, kwanza wacha nikucall out wewe FYP. Na mwingine anaitangwa sijui, mwingine anaitangwa Juliet. She doesn't know what she's talking about. Whatever she's talking about, no, you, we talk English. Whatever she's talking about is completely, like, if you can understand the analyzation, analyzation doesn't come in a place of confidence, and in whatever she's talking doesn't, it's completely lies. She is not even able to construct a sentence, and she doesn't even, she's teaching herself. You can hear is total whatever, is total blunder. She doesn't even understand what she's talking about, because we really understand the other person. When she comes, she didn't come with evidence, and she didn't even explain, or in the standpoint of the learned scholars of English, this individual doesn't really even know what she's talking about. Based on the analysis of us analyzers of the people that understands clearly the essence of analyzation, and we understand how deeply this individual understands language. Clearly, this Meru Pretty is a confused fella, and whatever she is talking about is deeply rooted on hate. When you understand the other person, we wanna listen to her because she is bringing evidence. She's bringing screenshots and she's bringing clear recordings. So Meru Pretty is trying to, we can really understand. She's trying to teach herself to fit in. This individual is clearly confused, unlearned person pretending to be learned. We are even questioning a level of expertise when it comes to English language because she clearly cannot construct a sentence.
And the other one is very fluent, is a walker in the University of Montgomery bullshit. And that individual is very learned. She clearly brings evidence, and you know, you understand. But this Meru Pretty looks like very confused individual that doesn't understand the essence of analyzation. Eh? What have really changed? It shouldn't change, because when I come here and stand, let me stand on this camera. And guys, today I wore this outfit because I was going to a very important meeting. And I bought this wig in a Dollar Tree. And clearly, this is the last time I will ever address my family. And I don't really address the ghetto fabulous, and I don't understand address uncultured and civilized individuals who don't even understand how the system in America works, because I am the only one. I have a daughter. We don't have accents. We are the only ones who understands how American system and English system work. Oh, let me look at my Google. What the fuck? Oh, we don't understand the diagnostic markers of me having abdominal flap plate radiographically put in my belly. And the reasoning of somebody like Meru Pretty, who doesn't culturally related diagnostic issues, and she's not privileged to understand the functional consequences of functions of dissociative identity associated with preferences, developmental causes. Yeah, Meru Pretty really understands English. Meru Pretty is super learned, and Major Meru Pretty is and that's an individual who other specific depressive disorders and risk prognostic factors are culturally unrelated issues that really happens on a narcoleptic I mean, like this, somebody like who, like Edna. Oh, chokora kama hiyo is oppositional defiant culturally related diagnostic in preference and developmental cause, and she has other issues of hallucinogenics using disorders or specifiers. She, Edna, act like a Lady Jacqueline who really went and huyo chokora aliiba a stimulant withdrawals of a culturally cluster B. Hiyo ndio mnasema, yeah! She understands. Graduate. Hebu tuambie more. Yeah. She doesn't know what she's talking about. And whatever she's talking about, no, you, we talk English. Whatever she's talking about is completely like, if you can understand the analyzation, analyzation doesn't come in a place of confidence, and in whatever she's talking doesn't, it's completely lies. She is not even able to construct a sentence, and she doesn't even, she's teaching herself. You can hear it's total, is total whatever, is total blunt. She doesn't even understand what she's talking about, because we really understand the other person. When she comes, she didn't come with evidence, and she didn't even explain, or in the standpoint of the learned scholars of English, this individual doesn't really even know what she's talking about. Based on the analysis of us analyzers of the people that understands clearly the essence of analyzation, and we understand how deeply this individual understands language. Clearly, this Meru Pretty is a confused fella, and whatever she is talking about is deeply rooted on hate. When you understand the other person, we want to listen to her because she is bringing evidence. She's bringing screenshots, and she's bringing clear recordings.
So Meru Pretty is trying to, we can really understand, she's trying to teach herself to fit in. This individual is clearly confused, unlearned person pretending to be learned. We are even questioning a level of expertise when it comes to English language because she clearly cannot construct a sentence. And the other one is very fluent, is a worker in the University of Montgomery bullshit. And that individual is very learned. She clearly brings evidence, and you know, you understand. But this Meru Pretty looks like very confused individual that doesn't understand the essence of analyzation. Eh? What have really changed? It shouldn't change because when I come here and stand, let me stand on this camera. And guys, today I wore this outfit because I was going to a very important meeting. And I bought this wig in a Dollar Tree. And clearly, this is the last time I will ever address my family. And I don't really address the ghetto fabulous, and I don't understand address uncultured and civilized individuals who don't even understand how the system in America works, because I am the only one. I have a daughter. We don't have accents. We are the only ones who understands how American system and English system work. Oh, let me look at my Google. What the fuck? Oh, we don't understand the diagnostic markers of me having abdominal flap plate radiographically put in my belly. And the reasoning of somebody like Meru Pretty, who doesn't culturally related diagnostic issues, and she's not privileged to understand the functional consequences, confunctions of dissociative identity associated with preferences, developmental causes. Yeah, Meru Pretty really understands English. Meru Pretty is super learned, and Major Meru Pretty is and that's an individual who other specific depressive disorders and risk prognostic factors are culturally unrelated issues that really happens on a narcoleptic I mean, like this, somebody like who, like Edna. Oh, chokora kama hiyo is oppositional defiant culturally related diagnostic in preference and developmental cause, and she has other issues of hallucinogenics using disorders or specifiers. She, Edna, act like a Lady Jacqueline who really went and huyo chokora aliiba a stimulant withdrawals of a culturally cluster B. Hiyo ndio mnasema, yeah, she understands. Graduate. Hebu tuambie mo. Yeah. Mliweka? Hamkuleta. Akina Ankush is a bought piece of shit. Ameuzwa huyo, huyo amenunuliwa. Wengine sitawataja. Lakini gaka kamtu gaka ka kuma na kamenunuliwa. Kaguritwe na nyamu ira ndora 10. Gutinda gekirite au. We as a blogger you should be independent, otherwise utuambie you're leaning right or you're leaning left. Hata hapa kwa news tunajuanga the people who lean right and the ones who lean left. Kwa hivyo wakati mtu analeta rebuttal yake, mtu akitusiwa alete their rebuttal hapa, na wewe blogger unakuwa hapa na nakuona you are not uweki hiyo kitu, lakini yangu nikitukanana ndio unaweka. Gakoma gaka utimbiji gweu. Ngulwane nyamwira. Gwe ngakureta, gwe. Gwe ugankwire. Gwe blog wi mugure. Ukagurwo blog takataka yu jiingi. Some of us utigucesa natwi. Some of us ni tu, wakati nani, boss alileta That information. Na mtu akaja, "Oh, Meru Pretty is the one who has done investigation." Well, let me ask you something. In the United States of America, even a district attorney, even the president, let me ask you something. Who is, ni nani anakuanga anakuwa analindwa na polisi? Eh? A citizen. As who? Na mnaamini hiyo ujinga. Mnaambiwa Meru Pretty ndiye analipa watu, lakini hakuna evidence. Mnaambiwa ujinga, hizo ndizo mnaweka. Meru Pretty akitusiwa, Lady Jacqueline, Nyako, anga Mwakio, anga Letso Nango, anga nani, ni nani mwingine, hiyo ndio mnaweka. Lakini the response ya watu, you're not putting it. You're poor. Mmenunuliwa nyinyi na mtaenda. Edna, hizo vitu zote, anga nani Peter Kioi sijui amefanya. Kila watu wana nini Zoom. Wacha kiwaramba, thiswa ni bothiswa, bothiswa, bojiare, bojiare, nyamwira nkoma ta iu. Butigaturetere ubwaki ni butikeje riu thaa ino, saa hii ndio mnaleta recordings za Meru Pretty akikasiwa. Thaa ino ndio mnaleta records za Meru Pretty na bwanake akikasiwa. Saa hii ndio mmeona mnaweza ongea Meru Pretty bwanake, watoto wake watakuwa wakiambiwa wako wajane, watakuwa mayatima. Ndio saa hii mnaona ati Meru Pretty atakuwa mjane. Nkoma ino. Ini bukathiswa ni nkoma na kuu. Tigaturetere, msiguze mlima. Paulina akisema, hata kama sikuangi na nini na ideology, akisema na nini, na yule Shiko akisema, thini na kuu nyau ino. Eh? Endeni na huko manyau, nyau ino, takataka. Mnakuwa mnaingilia Paulina when she is talking the gospel truth, kwa sababu ameona, ameona, ameona hapa kuna shida. Paulina Pauonile ankaviswa, angekirwa muti itina, auga we! Eh? Wakati inkwi ndibwire ni the essence ya nyamwira gakoma gaka kuthi gakiugaga atiri, gakiugaga, na mlima, niliona mlima. Wakati nilimfinya hiyo kende yake moja, na nileta fact, mimi sikujangi hapa niongee uongo. Mutake kubelieve or you don't believe. Ile kitu nitakwambia hapa, hata kotini mbele ya judge, nitasimama nayo. Nitasimama nayo kidete, I'm telling you. Mimi, I don't come here and create lies. Me, I'm not a delulu. Mimi, I sleep, oh. I don't stay up for 72 hours nianze ku hallucinate, eh? Kuona mazingaombwe, eh? Alafu I'm seeing everybody as my enemy. I don't see everybody as my enemy on this platform. People are not my enemies. We might have disagreements, but people are not my enemies. I'm sorry to say, hakuna chokora ako hapa. Nobody is a chokora. I may say something and I apologize kama nimesema chokora. But hakuna mtu yoyote anajituma hapa is not a chokora, bwana. But let me tell you something. Wakati tulikuja tukasema hivi na hivi, hiyo platform saa hii mnakanyagwa, mlisema vipi? Kwanza kuna mmoja, aya, Meru Pretty, hakuna kitu. Unajua, nilikuwa naona hizo comments. She cannot even construct or whatever. I can, but I don't lie. Guess what? I don't, because sikuangi hapa nikuja hapa kujibandirisha. Mtu anasema, anajikaza ulimi, eh? Ati, dodo, dodo, my daughter, my daughter, my daughter, my daughter, and everything I, you know, ladies and gentlemen, I wanna, ladies and gentlemen, all the time I completed the university. I've gotten a scholarship in neurology. Mwambie awaonyeshe vitabu kama hizi. These are the books I read. These are the books Mwenye Accent reads. I read vitabu, intelligent books. Eh? Me, I don't, mimi huwa sikuangi magugu. Look at my library. Eh? Unaniambia nini wewe? These are the stuff I read in my library. Unaona?
Tuonyeshe wewe ulimaliza, ulisoma nini?
You know, ladies and gentlemen, I wanna, ladies and gentlemen, all the time I completed the university, I've gotten a scholarship in neurology.
Mwambie aonyeshe vitabu kama hizi. These are the books I read. These are the books mwenye accent reads. I read vitabu, intelligent books. Eh? Me, I don't, mimi huwa sikuengi magugu. Look at my library. Eh? Unaniambia nini wewe? These are the stuff I read in my library. Unaona? Tuonyeshe wewe ulimaliza, ulisoma nini? Kaeni hapo mumeze hiyo, mezeni hiyo poison ya nyoka. Musiguze Murima. By the way, this thing about Murima, it is sarcasm. It's pure sarcasm. On TikTok, this bullshit of racism, tribalism, and bullcrap on this TikTok is completely, yani mnasikiza mtu ni kompump, adufa. Munasikiza mtu ambaye aduf, yani mtu kichwa nini ndio mnasikiza. The Murima thing, hata mimi anyone, any my friend, I say, hey, usiguze Murima. On TikTok, there's nothing about tribal whatever. Tumesupport watu wangapi? By the way, how many people on this platform nimesupport that are not of my tribe? Wangapi? Wewe kwa sababu nilikupatia $300 umetoka Mount Kenya umbwai. Umetoka Mount Kenya? Umetoka Mount Kenya or you think wakati tunawapatia pesa zetu that doesn't mean Mount Kenya ujinga? Nyinyi watu wengi sana tumesupport, we've supported Nyako, we supported Lady J shule, we supported everybody. Most of the people ambao wako hapo, tumesupport watu wa kutoka Nyanza, wa kutoka Central, wa kutoka Eastern, sijui wapi, but I don't give a fuck. Me, I'm attracted by your heart. Usituletee ukabila kwa TikTok. You're the most tribalistic individual on this platform trying to divide us. Kwa sababu nimesupport shule za Lady J huko nini, huko Nyanza. Mtoto wangu atawahi fika. Okay, wa Meru, mtoto a person in Meru kule kwetu Nithi ambaye ako na mtoto ambaye ako na autism, ataenda apeleke mtoto wake Nyanza. But because I care about every single Kenyan, usituletee ukabila hapa kutu divide. You've come here and divided us. Enda huko ulitoka. Usitubebe ufala hapa na hey, I'm coming and stuff. Get the fuck out of this platform and crawl kwa hole ambayo ulitoka. Eh? Ba nyinyi watu kwa hii platform until iwarambe ndio mtajua. Ndio mtatambua munalea nyoka pangoni na hiyo nyoka itakuja iwaume. Sasa nimesikia, oh, wengine mmepotea sauti. Lakini mimi Meru Pretty na wengine tulikuwa tunaambiwa, oh, that Meru Pretty, hey Meru Pretty, this one bulu. Kolwani igura yujienu. Thini bukithicaga matina mau menu. Na buthi bukithijaga bukithijaga bukithijaga. Bwenda kwithibulugania na unyamwira mariani mau menu. Nontu ndabwirire bwauga atia? Mumiru ati na akili. Mumiru gutikia kumenya. Mumiru ati kwaria Gicunku. Mumiru ni mwenani. Mumiru ati kwija na evidence. Mumiru gutikia kumenya. Oh, Gatomi moi. Oh, Gatomi moi. Oh, abrokantia nkamanyori. Oh, Gatomi moi. Oh, Gatomi moi yogosanga mwatuthuri wene. Oh, Gatomi moi. Abarararararara. Riba shaka maririririririri. Oh, Gatomi moi. Utazika. Gathomi wa moi. Ugucenga muntu wene. Ugucenga mujeru gwetu. Ugutuma mujeru gwetu. Ukuga kareta nyamura Ngire micini ya antu arume bakuo ndinkagire ku? Ndikarute micini ya antu arume baba kuo ndingire ku? Ndute ku? Ati Kindiki kujia huyu. By the way, Kindiki ni wetu, eh? Ni Mutharaka. Si nilisikia watu wakisema ati huko ati kanta ya no, niliambiwa mimi si kanta ya miraa, mimi ni kanta ya mihogo. By the way, cassava is stable food in West Africa. Hata ningekuwa kanta ya takataka ama kanta ya nini. I don't lie. Antu bamame, watu walale. Sleep is very important. Mulale. Kama hamulali, muende muambie madaktari wenu wapatie madawa za kulala. Msituletee hapa ujinga. Na nyinyi ambao mulilea nyoka pangoni, wacha kiwarambe. Kiwarambe, si nyinyi ndio mliambia Mtanzania arudi kwao? Mtanzania alipoleta ukweli wa mambo, mlimwambia nini? Kuna blogger ambaye hata mtu mmoja nini hizo vitu, mliambia Mtanzania arudi kwao. Mtanzania aongee ukweli. Mtanzania amekuja na, I don't know, amekuja na nini? Amekuja na pictures, amekuja na nini? Unafikiria huyo Mtanzania alitoa hizo vitu wapi? Alienda kuokota kwa choo. Mkasema Mtanzania haongei ukweli. Ah, Mtanzania anaongelea mama, Mtanzania, Mtanzania hajui kile anasema. Huyo Mtanzania aliingizwa mkondo kwa mkundu na ndiye alirespond. Mliongelea. Oh, Meru Pretty amesema ataleta, lakini Meru Pretty wakati aliambiwa atakuwa atazika, mliongelea? Mliongelea wakati Meru Pretty watoto wake waliambiwa watakuwa mayatima? Wakati Meru Pretty aliambiwa atakuwa, by the way, let me tell you something. Let me clearly say something on this platform. I fucking fear nothing. I don't fear death. Death na life inapeangwa na Jehovah. If today something happen, ndio maana leo kwa hospitali watoto wamezaliwa. Ndio same watoto watu wamekufa. And if nature takes its course, by the way, kama if nature takes its course the way it's supposed to be, mimi watoto wangu watanizika. Kama mimi niko even 1 year older than my spouse, or my spouse is 1 year older than I, when nature takes its course, that means mimi nitakuwa mjane kwa sababu maybe my spouse is 2 years older than I.
Ameanza
Kunitukania my family. Unaona kama vile Nyako anasema vile anatukaniwa, lakini hiyo zote mnakuanga, hakuna mtu anataka kublog hizo.
Hakuna mtu anakumbuka.
Hakuna mtu, ni vile Meru Pretty is very toxic, sensitive and talked about I think you're thinking your daughter. Get the fuck out of here.
Imagine. Hapo sasa.
Get the fuck out of here. Ukiguza wangu na unasema ati Meru Pretty is fame people, nitalipa. Nitalipa ndio uletewe. Mark that.
Hapo sasa.
Utanipeleka wapi? Utanipeleka wapi? Private investigate me pia. Private investigation, but leta nini? Let me tell you something. Lakini mtu mwingine hapa usiingilie vitu hazikuhusu. Kuna mtu mwingine hapa hata mimi mwenyewe alinitusia mtoto wangu, the first person on this platform kunitusia mtoto wangu was the one who was talking about vile Meru Pretty is really, she said that she's very toxic.
Yes.
Yes, I'm a scorpion. I'm very toxic wakati unaniguza. Ukiguza familia yangu. Unasema wewe, mtu mwingine anasema bwanake alitusiwa. What did you do? Ulisema unamchukia nani? Ndesi Ajangi because alitusi bwanako. So unataka wakwangu atusiwe, wakwangu atusiwe. Alafu watu wengine they don't even understand sarcasm. Wakati ninakuja hapa nasemaje? Unasema mimi ati natombo, nitatombo, who cares? Unasema Meru Pretty is ana nini, ana encourage malaya kwa ndoa. Am I your mother? Mimi ni your mother.
Sasa. Hapo sasa.
Mimi ni mamako.
Utombo usitombo, mimi tunakuanga na kushikia kuma. Mimi tunakuanga na kujulia kule unaenda. Am I your nini, your moral whatever? Whatever you fucking do, I don't give a fuck. Ati mimi na encourage, mimi nimekuwaje mwalimu wa ndoa? Ukitaka kwenda kutombo, ukitaka kufanya, I don't give a shit. That's why there's private life. That's why under the constitution siende nikiingilia maneno za watu privately. That's why inaambiango whatever anyone does kwa their private home, hata government yenyewe haikuangi inaingilia. I'm not your moral police. Kwa hivyo unaniambia ati na encourage umalaya. Mimi ni mamako ndio ni encourage umalaya? Usiniletee ujinga mimi. Ulimcall out huyo mtu akitusi bwanangu? Did you call them out? You didn't.
I
Get the fuck out of here. Nyinyi ndio mlinitusia watoto, alafu mnakuja kuniambia hapa Nyako alikutusia mtoto na alikutusia mamangu. By the way, let me make it very clear hapa. Let me make it very clear hapa another time. One more time. Mimi sijawahi sikia Nyako akinitusia mtoto wangu. Mtu mmoja nilisikia amenitusia mtoto karibu kichwa yangu igoroke, ni mmoja alinitusia mtoto wangu. Yes, lakini leteni ile recording ambayo nilitusia ile siku wakati mimi na Nyako we had issues, vile nilimtusi pia. I'm not even proud of that. Mbona amleti hizo? Amleti hizo vile mimi mwenyewe nilimtusi before she responded. Akasema, oh, mtoto mama wa Meru Pretty huyu sijui anakuwa na file because we had talked about what was going and all the situation. But why don't you bring the way I insulted them myself? Amleti hiyo. Get the fuck out of here, man.
No, hypocrites.
Mimi I speak the truth. Nilimuinsult for almost 2 days. Akarespond in the morning. That morning nilikuwa kazini when she responded. That morning when she responded nikiwa kwa Kunilicious, nilikuwa naenda kukula breakfast when I had a respond. Na msiniletee. Mbona mnikumbushi hiyo? Simulete hizo recording. You think I'm proud of what I did to her? Na yeye vile alisema, lakini she did. Hadi umerudi. We, usituletee ujinga hapa nyinyi. Usituletee ujinga hapa. And let me tell you something. We unasema sijui, oh, amerudi mahali. When I left that camp, nilikuja kwenu nikakugift. Why didn't you tell me I shouldn't gift you? Na stahili nikuje nilipe rent. Lakini nikigift huyu mwingine ama nani, ndio maana nastahili nilipe rent, nilipe stima, anga nisave watoto wangu. Why didn't you ask me? Nimekugift, nilikuja by the way one day ulikuwa na gift nikakugift 10,000 coins. You think I'm stupid? Nilikuwa na gift money guns and stuff. Why didn't you tell me nisikugift money gun, nisikugift Interstellar? Interstellar is $100. $100 inaweza maybe nilipia nini gas kwa nyumba. Kwa nini huku niambie hiyo siku nisikupatie hiyo Interstellar nilipe gas kwa nyumba? Eh? Why didn't you tell me that kama unanipenda sana?
Alipe deni.
Get the fuck out of here, man.
Alipe deni kwanza.
Umejaza wivu because of one person.
Alipe deni.
Musitulete, mulilea nyoka iwaume, iwaume, iwadinye, iwafire.
Waume. Ni waume kabisa.
Bothiswe bulubu jiare njoka. Gasia ino.
Yep.
Wekirwa mitili ya njoka matina.
Aye.
I don't care. Msituletee hapa na msitubwekee hapa. Kama uli encourage kulea nyoka, kaa hapo, hiyo nyoka ikudinye. Tukunywe chai, usitulete. By the way, mtu asicheze any of my recording ati nilirespond kwa mtu. Mlikuwa nakuja hapo mnanitusi. You think I wasn't seeing that? Mlikuwa mnanitusi. Mnanitusi msasema, oh, I hate this Meru Pretty because she did this and this. Mnacheza vitu zangu for what? Ndio iwasaidie na nini? Firweni na hizo nyoka mulilea. Don't you even play anything ambayo I responded. Wakati Boscan came here akamwaga whatever. Gospel truth. Didn't you tell Boscan to go back to Tanzania? Because he was meddling in Kenyan business. Didn't Didn't you guys say we think it's Nelly Noel? Nelly Noel is very bad. Ebu cheza recording wakati Roy came here. I don't know him. I've never talked to him. I've never spoken to that man. I don't care. Mimi siingilii maneno za business za watu. It doesn't involve me. I can give two shits about anybody's family. Lakini si mlikuwa mnamuingilia mnasema, "Oh, you are doing bad, and why would you? He is doing this. He is being used as content to hurt somebody. You know, we can't hurt anybody's family." Why today? Leo kwa nini? Kaa hapo ufirwe, usikie vile tulisikia, eh? You take it, you take it, eh? Take it like a grown up. That's how we do. Vile mlikuwa mnatufira, you kaa hiyo, kaa hivi, you take it, eh? Like a grown up. Get the fuck out of here. Msituletee ubwakini.
Bila lube na bila condom.
Eh!
Kabisa hapo sasa.
Unafanya hivi unajikaza. Eh? Get it. Na msicheze any recordings za watu wengine because you disputed what other people said. You encourage this kind of bullshit. You encourage, you supported because we are not of you. Eh? We were not part of the clique. We were not eloquent. We were the people who are supporting the enemies. Eh? Absolutely, we don't speak so eloquently. We are not the creme de la creme. We don't know what we are talking about, so we were being crucified. Eh? Kwa nini mtu atetee huyo Meru? Hmm? So don't you bring, msilete recordings za Meru. Msilete.
Ati wanatumia ati wanatumia kujustify.
Tumechoka na mambo ya recordings. Tumechoka na mambo ya recordings. Tukuja na vitu mpya.
Aya.
Jirani, jirani, guys, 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 niko job.
Tukuja na vitu mpya. Diana anachokosa watu hapa TikTok alafu ana play victim. Eh? Hiyo ni hatuwezi kubali hiyo.
Mafla, wacha nisikie. Oh, Mafla, hebu tusikie my jirani.
Anaanza kuchokosa watu. Akianza kuchokosa watu alafu ukimjibu anakutusi.
Mafla, huyo ni EVS cleaner ako kazini. Weka hiyo tena.
Na hiyo mashini, hiyo mashini.
So Lady LJ, So ladies and gentlemen, Diana is a con woman.
Yes, Don. Yes.
Faith Akala has reached out to me kwa DM yangu. I'm gonna give Boscan hiyo chai. So watu wajue Diana is a con.
Lee. Finally. Ai.
Faith Akala amenifikia. Boscan, chai kwako na kutafuta kesho.
And we need Faith Akala, we need Ruth Olo, we need ule msichana wa Italy, we need all these women. All these women, Lioness, you guys know the truth. Huh? All these women were Facebook, they are watching people go through hell on TikTok na wamenyamaza. Wanajua exactly what's going on na wamenyamaza. Ah ah. Hebu anzeni kuongea. Anzeni kuongea. This is too much. The kind of destruction this woman is meting on people on TikTok is too much. Na hata acha, hata acha.
Si nilikwambia, niliwaambia Diana ni agent wa saitani.
She will not stop.
Diana ni agent wa saitani hapa TikTok. Niliwaambia na mnafikiria nadanganya. One day, one time mtakubali kenye nasema ni ukweli.
Let me, guys, wachani nichukue mic kidogo. Thank you, the Don. Aya, I want to address something, and I'm going to address a group of morons. For the first time, I'm going to call you a group of morons. Sijai wa address to that level. These people, one of them nimemwona hapa kwa comment section, but already nimeshatumiwa comment ya mwingine akisema kwamba Lady J wanga na mbo. Listen, lady, or whatever your name is, listen to me. The reason wanga na kubo is because you wish utawahi fika level nilifika kuwa ualimu. I hear you are some kindergarten teacher in some country in Europe. Okay? You wish utafika hapo.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Sasa hapo sasa. So,
Now I know my ABC.
Aki wewe Meru Pretty.
Next time, won't you sing with me?
Hapo sasa. So this group of Orudo and her minions, wacheni niwaambie hivi, You guys accommodated Diana Rose for a very, very long time. Okay? So you have no voice. Leo, for the first time, niliwaambia leo, hamuna sauti TikTok when it comes to Diana. We don't want to know. Na hatutaki kujua hakuenda Uganda akamaliza form 4. All those things you're trying to prove, we already knew the truth. We brought the truth here. You denied the truth. Kwa sababu mlikuwa hapo mna, you are defending TikTok's biggest bully you are defending. I'm telling you again, shut up. We don't want to hear what you have to say. Okay?
We don't want to hear.
Wacheni nyoka iwaue.
Alafu kitu yenye Diana imenifanya nijue.
Iwaume mpaka iwaue. We don't want to know. Okay? Hatutaki kujua. And all these people coming from Facebook, tafadhali anzeni kuongea. Mtatupatia a bit of a break. We need a break. Okay? And this is what I'm saying to Diana. Amekukanyaga leo. Kwa sababu nilijua penye ilikuwa inaenda kulead. Ulikuwa unaenda kufungua kamera, unamuaddress kwa platform yako. Because jana ulisemaje? Au address machokora kwa platform yako. And yet, between you and Rudo, you are the chokora. You are the chokora, a homeless woman in America. Huyo mwanamke, hiyo ndio anakushinda naye kwa sababu ako na place anaweka watoto wake usiku nyumba, anaweka watoto wake. Wewe uko US, uko on the street between homes, mara uko kwa gari, mara uko kwa shelter, mara uko kwa jirani. Hala. So I am telling you again, I wanted you to address Orudo on your platform and you delivered. Well done, Kapumpum. You did very well today. Now umeleta Orudo kwa level yako. You elevated a fellow chokora. Wewe ulikuwa unamuita chokora. Haya, umemuelevate. Wewe si unaishi kwa street? Haya, mwenye anaitwa kwa street America, that makes you a chokora. Sasa kama unamuita chokora, leo umeelevate chokora mwenzako, iko nini? Hala. So I am telling you again, Kapunye, one day you will get tired. Hii kitu itakuexhaust na uta move on to the next app. But before that, watu wa Facebook kujeni mwanze kuongea. We want the stories. We want the stories of Diana Rose. She came here, she tried to reinvent herself, but it is not working. Mapepo bado yanamfukuza. Mwanamke amelaaniwa, anafukuzwa usiku, haezi lala. Mwanamke mgani haezi lala usiku? Ya kwamba ako kwa hii live, ako kwa hii live, ana address huyu mtu. Oh, tena kuna mtu mwingine ku address, tena mwingine ku address, tena mwingine ku address. What kind of a person is that? And you're sitting there thinking you're a normal human being. Of course, you're medically abnormal. Medically kuna shida. But why are you not worried about your patterns? Why are your patterns not worrying you that you cannot sleep? Huh? Kwa nini ukui na wasiwasi ya kwamba oh my God, mimi Diana Rose, I cannot sleep. Sijalala for 4 days. You are scared shit about what your own brother and sister are going to do to you tomorrow. Yenye hata huwezi lala. Your own brother and sister. You are Kapunye. Lala. Huh? Lala. Okay? What is going to happen between you and Roy is the same thing that happened between you and me. Atakushinda kotini. Hala. Nothing else. That is the outcome. Haya, mtu achukue mic. Yeah, but huyo mwanamke atafute deliverance.
Kusema kitu nataka kusema, kitu yenye nataka kusema,
Hayo mapepo yenye anamfuata zitamwacha, atafute macho ya Mungu. Hii tunaachia God, guys.
mimi kenye nataka kusema, kila kama wewe ni nurse na uko US, mimi niko na certificate ya class 8, naweza kuja nifanye kazi ya nurse. Kama Diana anaweza fanya kazi, wanasema yeye ni nurse, mimi ni qualified nurse na certificate yangu ya class 8, naweza kuja na nifanye kazi.
Diana pia kuna certificate ya class 8.
Mwenye anaweza kuwa US na anaweza nileta US, anilete nifanye kazi ya nurse.
Yes.
Kama ni nurse ni akina hawa, na mimi niko qualified, hata sitaki kuenda college. Hiyo certificate yangu ya class 8 imetosha. Mwenye ako na kitu anitumie.
Tunaweza ambia Diana Rose. Diana Rose, huwezi kuwa kiwete wa akili, kiwete wa mwili na kiwete wa sura. Huwezi Kuwa sura mbaya, ukose akili na ukuwe na mwili mbaya. Jiangalie, enda uchukue dressing mirror, usimame hapo for like 2 minutes, ujiangalie, uturn around, ujiangalie size zote, ujiangalie, alafu ujiite kamkutano. You know, I'm shocked. Huwezi kuwa wewe ni abnormal na bado uko na kiwete. Wewe mwenyewe mwili umeenda umetolewa 100,000 liters of mafuta kwa mwili yako. Diana Rose, ulisema umeenda surgery, ulipona lini? When did this lady Diana Rose Kapunye healed from the surgery? Juu huu mwanamke alali. Sisi tumeamka tunajua US bado watu wanalala. Diana Rose ako live. What time? Huu mama analalanga saa ngapi? Guys, mniambie. I don't understand.
Saa hizo ngoja Min Jaden, saa hizo mwanamke ako hapa TikTok, she is pathologizing everybody. Kila mtu mwenye ako TikTok, Diana is doing what you call character description of everybody, and she's forgetting that she needs to check herself. Unaona? You need to check yourself. You never went to university. You never got a degree. And then you come here. Kuna uongo amesema. In fact, guys, wacheni niseme hii ya kwamba her records, education records are sealed. Where? Which country? United Kingdom? I mean United States. Sorry, I apologize. The United States of America. They actually did you that favor of sealing your academic records. Could it be that those records do not exist at all? Could that be the thing? It is a complete
Oh, Lady J, and don't forget, we say that we are federally protected.
Does she work for the CIA?
So we tuko nini, tuko protected, we are whatever, you cannot do anything about us. Lakini wakati mtu alipelekwa kotini na ana record zake ziko online, uko protected by who na nani hapa America? Kwani we ni nini? Wewe are you CIA? CIA, are you zinaitangwa zini ni special nini ukipatiana like you're protected kama maybe your special case ambayo you're giving like info about like a case, you know, where the government actually changes your name or the prosecutors wanakupatianga sijui inaitangwa nini kotini, watu wa koti uniambie, wakati unakuwa exactly, witness protection.
Thank you, Maya. Thank you.
Witness protection ya nini? You fraudulently lied about asylum in the United States, and I'm gonna say it. Chukua camera. She fraudulently lied about seeking asylum in the United States of America. Ni wapi Kisumu watu wanauawa? Where in Kenya? Are you LGBTQ? Are you a freedom fighter or whatever? Kwa sababu ya madeni. You fraudulently seeking asylum in the United States and it's not gonna happen hapa.
Na
Milioni yetu 1 million yetu yenye alipewa na King Roso, tunataka 1
Usituletee wewe,
Mike, Mike, Mike.
million back.
usituletee wewe, Usitaje huyo, usitaje watu wengine hapa, sijui na nani. Don't mafla. Kuna watu wengine hawako don't. Wacha nikuambie, hautakuja hapa kustaki watu, kustaki US truly, kustaki sijui nani kwa board of nursing, kustaki sijui Obiera nani Damaris, kustaki sijui Anaeko nini. Why you fraudulently seeking asylum in the United States? Hata sisi tuko na evidence, tunaweza kuripot. Kwani shilingi ngapi?
We have evidence.
Tunaweza enda kwa USCIS.
Absolutely.
Kwani unafikiria wewe ndio unaripotingi watu? Mimi niko hapa mzima mzima kwa kamera, eh? Ukiripoti tuna report, ukiripoti tuna report, eh? Usituletee ufala na ujinga hapa. Don't bully us na nini vizungu zako hapa, na watu wako hapo wakisikiza, eh? Tuko hapa tumesimama, eh? Tumesimama hapo tunakuanga hivi, Hey, I was in a meeting. I was in a special meeting. Who wears a wedding dress? Nini? Nguo ya nini? Let me ask you something.
And in winter, remember in winter.
Hapa US, when you're going to a meeting, when you're going to a meeting, ni nani huvaa nguo zinakaa kama unaenda the mother of the bride?
Mother of the bride. Hey, nani uvaga? Hey, guy fafa. Asi msituaibishe nini US. Ni nani uvaa dinner wear, dinner gown, umetoa Ross on sale ama Goodwill, I don't give a fuck. Unakuja unatuvalia hapa, unavaa gown kwenda ate iko na slate kwenda special meeting in America.
Ile ni ya Goodwill, ni ya Goodwill.
By the way, in America tunakuanga tunavaa jeans na sneakers zina uchafu. In America is not Europe. It's not Europe. Ukienda nini, ukienda kama unaenda kwa nini, kwa job interview is where you wear. Ati mtu amevaa gown, ati una, kama mimi vile niko hapa because I was coming whatever. Eh? Ati nimevaa nini, a dinner wear gown ya mother of the bride, ati I was going for a special meeting. What fucking special meeting? Enda ulale. Sleep is important. Usituletee ubwakine hapa. Mi nitakukanyaga. Mimi hata, let me tell you something. Come up with another shit. Accent ume ati yes. Ati na unaongeanga aje? Wacha nikuambie, hauwezi nifikia.
Hiyo nguo si yake, hiyo nguo si yake, labda hata hiyo nguo aliiba.
Hauwezi nifikia. Tafuta kitu ingine ya kumchamba nayo.
Si unajua Diana ni mwizi.
Wachana na hizi vitu kila wakati ati accent ya America nini aibandiki. Wewe una, yani umekaza ulimi, first of all una meno. Umekaza ulimi, then you say daughter, daughter, unasema daughter, my daughter, my daughter, my daughter, my daughter.
Dora, Dora,
Who is your daughter? Is daughter. Who is your daughter? Ati my daughter. Yani umejikaza hapo ndio usound whatever. Usituletee ujinga wewe. Hautatupanga hapa. The same shit you've spoken. Culture, a ghetto fabulous, anganini. Your English is so limited, by the way. Ni wale watu hawakwangi wanakusikiza, wanakusikizanga. It is so limited. Hakuna kitu unaongeanga. Is all crap. Doda.
Unasema hiyo nguo si yake.
Meru Pretty, Mafla,
Si unajua huyo alikuwa mwizi, alikuwa naiba hata watu Sirueru shule. Hiyo nguo hata labda wakati
Haya,
Mafla.
alikuwa ameenda kufanya nasa ameiba huko. Huwezi jua.
Mafla patia Don mic. Mafla patia the Don mic. Aya, mute Mafla.
And then LJ and the rest, we might be dealing with a psychiatric patient and we don't know because the way she has been behaving of late, that's, yeah, we are dealing with a psychiatric patient, but we don't know.
We already know that. We already know she's a psychiatrist. No, absolutely.
Alafu on that note, Meru Pretty, if you look at those videos, unaona kama wewe, all your eyebrows are well done. But ukiangalia yeye leo eyebrows yake moja haikuchorwa, alisahau kuchora. Another thing lastly before I leave, we want accountability ya pesa yalipatiwa na Rosso because everyone who was given money walikuja wakatuonyesha nini walifanya na hiyo pesa. So we are putting out notice, but akumbuke kuchora eyebrows.
The Don.
Ambrose.
The Don.
Uchore Ambrose.
Wacha niseme niongeze hapo Mafla tano tena. Yani ulipush for accountability mpaka kikaeleweka. Mafla, saa zingine wanga unafanya kazi ya bure hii TikTok, lakini jana ulifanya kazi poa. Well done. Aha, kwa sababu sisi
Nilifanya kazi mizuri, atupatie accountability ya hiyo pesa.
yes, kwa sababu pesa ilifaa inunuliwe pads za watoto huko Ndhiwa. Bado tunangoja pads.
Yes.
Lady J, nataki kuongelea vitu za watu.
Tujaona hadi wa leo, lakini yeye ako kwa neki ya watu akiomba accountability kwa vitu zingine zenye siko. Atuletee accountability ya 1 million ama aturudishie milioni yetu.
We need hapa sasa, we need the pads.
Simple.
Either pads ama tunataka tumbo imekatwa hizo nini, kwa sababu hata hiyo hakufanya.
Eh.
So yeah.
Lakini wacha nikuambie nani, Lady J alikuwa akitusi, wakati alikuwa anatusi Githaiga, mlikuwa hapa mnafurahia sana Githaiga akitusiwa. Ndio maana hata mkitusiwa, hata mimi hata nimenunua matikila, nimenunua pombe kreti mzima, tusiweni kabisa. Wakati Githaiga alikuwa anatusiwa hapa, mlikuwa mnafurahia tukisema Githaiga sijui amelipwa, Githaiga akiambiwa Githaiga sijui dawa ate huko Kenya utakufa, dawa za ukimwi, government is trying to nini.
Wakanyagwe, wakanyagwe.
What did Boscan alileta hapa? Mumeiongelea? Mumeiongelea?
Kwa nini mnaongelea maneno za wengine wakiletwa hapa? Magonjwa za wengine zikiletwa hapa, mtu mwingine akileta magonjwa zote mumeiongelea. Because kwa nini?
Hapo sasa.
Why you not talking about the stuff that, kwa sababu ni Mtanzania, kwa sababu unafikiria aongei ukweli. Lakini huyu mtu akikuja hapa akejeli mtu aseme, oh, wewe ati wewe ulifirwa na babako, sijui wewe ulilala ati ulilala, ati wewe unatomba watu, sijui wewe una nini nani au manini mabloggers wamekimbia wameweka kwa sababu wanalipwa $10.
Ni ukweli, Boscan alisema ako na ukimwi, tunajua ni ukweli.
Unajua $10 inawalisha.
That is yeah, that's what is happening.
We need to start calling out on paid bloggers ambao you have to be fair and just on this platform. You have to be fair and just on this platform. Not to bring ambao mtu mwingine anakupatia $10. I'm not giving fucking you any even a cent. Eh? Ndio ukuje uandike ujinga hapa. Eh, ndio huyo, lakini ribato yangu kwanza tutaanza operation report bloggers ambao wamelipwa. Ukiandika story yangu ambayo haiko ya ukweli, lakini ribato yangu uandiki, operation report wao. We are tired of you guys being bought.
You also Meru Pretty, you ban them from posting about you.
Ama
There are bloggers wenye ukiwaambia wanasikiza. Nilikataza TikTok drama asipost juu yangu, hajai ni post mpaka wa leo. Ankush ameacha kunipost and now there's another one mwenye amenunua anajiita Smart Girl, nimemwona hapa kwa comments. Huyo pia amenunuliwa na Punyi.
Niliambia huyo Ankush aache kuniblog. Anakaa kiniblog. Anakaa huyo Ankush anakaa kiniblog blog hapa ujinga, lakini ya blog at blog wakati mimi respond yangu ni vitu
Yeah. Ah, no, she can't. She will only blog huyo huyo nini shetani akiongea.
unikome wewe.
And you see in Kapunye's head, hiyo yeye kublogiwa inampatia status kwa TikTok. Unaelewa? Ana imagine ya kwamba hiyo itamlift. Yeah? So that is why ameshika hawa mabloggers watoto wadogodogo, hawa wasichana wadogodogo wenye hawajielewi. Amewashika hivi akidhani ya kwamba nikitumia hawa wasichana mimi nita rise above everyone on TikTok. Punyi, there is a pecking order nilikuambia hapa kwa TikTok. You will always be Punyi. Hata upate wasichana 20 wanapost hizo mavideo zako za kishetani, bado utabaki tu kapumpum mwenye aliingia hapa tukamfukuza hii TikTok. Ah, bado utabaki TikTok.
Let me tell you something nani, au bloggers.
No difference.
Wakati huyu ameblogiwa, ameambiwa hizo vitu zote na Boscan, nothing was blogged. Wakati mimi and my husband na wakati kwanza mwingine anaitwa Melanie nilimwambia, wakati my family was being insulted, ana post. Ana post. Wewe nitakuchukulia nini sijui uko wapi wewe. I don't know where you are. Wakati my family inakuwa insulted una post, lakini huyu mwingine akiambiwa alidinya brother yake sijui ni nani, alienda akatomba brother yake akampatia ukimo, akaenda akanini hiyo upost. Kwa nini upost? Lakini wakati naambiwa mimi sijui nafanya vitu una post.
Yeah, la, ile
Mbona upost wakati tuliambiwa na Boscan hiyo takataka ilienda ikadinya brother yake ikapata ikapeana ukimo?
yeah,
Eh? You don't post that, but you're posting about me and my family.
yeah, yeah,
Wewe wacha nikuambie, na Nikolai, I'm warning you. And I don't give a fuck vile umenunuliwa kama umepewa $10.
yeah.
Tutakusalimia wewe.
Hapo sasa, and there is what the expose that nani Boscan did. Our mabloggers wali only a few of them posted it. Wengine, huyu mwanamke alikuwa amewanunua mpaka they never ever thought to post that expose.
Lakini wanaposti wakisikia Meru Pretty sijui amefanya nini na nini.
Unaelewa? Yes.
Kwanza mwingine hapo ulikuwa unaposti vitu za my family. If you respect my family, kama si uposti hizo vitu zote, you are blogger. Takataka hii. Nikute umeandika jina langu hapo, utaniambia kama mimi ni mimi mamako na kunyonyeshanga kama ulinyonya matiti yangu. Nitakukata hiyo nini. Wewe usiniletee, I'm saying it. Enda ununuliwe na punye $10. Mimi nikikununua na kupatia thousands. Power $5.
Sasa
Unanipost hapa wakati my own family, wakati my own spouse Anatusiwa niki Mugikuyu ere urekira mwana wanyu Mugikuyu aracengwo ni mundu wa ndũrĩrĩ aracengwo haha, lakini wezi nini unafanya mwenzako anatusiwa hapa, eh?
Hiyo hapa ati hajalipwa.
Anatusiwa hapa lakini huwezi kwa sababu umepewa $10. Huyo ako na nini? Usiniletee wewe. Usiniletee. Have you verified that information about, like, especially my spouse was being insulted? Have you? Mimi wacha nikuambie one thing, uguze my family, I can take anything. Uniguzie familia yangu, nitakufanyia private investigation, nitakufanyia na utalia hapa. Si umesema mimi ndio nimelipa sijui nani? Utadu, what are you gonna do about it? What evidence you have? Uko na nini? Tutakuchimba wewe na tutaongea na hiyo familia yako. Mbona huku hamkupost hizi vitu? No one, few people, sijui TikTok anga 2023 ndiye alipost. Mlikataa kupost kwa nini? Why didn't you post it? Alafu hapa leo mnasema, oh, wacha tuangalie vile Meru Pretty alikasiwa. Wakati nilikuwa nakasiwa na bwanangu, si mlikuwa mnafurahi? Wakati nilikuwa naambiwa nitazika bwanangu, si mlikuwa mnafurahi? Nikusikia ukicheza hizo takataka tena. You are happy, you are rejoicing. When I was being told nitakuwa mjane, watoto wangu watakuwa, kwa sababu nimekanyaga takataka ambayo ilikuwa inaniongelea. You didn't post that. Sasa ndio mnacheza. You didn't condemn that.
Yeah.
Mlikuwa mna support nikitusiwa bwanangu. Meru atusiwe bwanake kwa sababu she is not one of you.
Yes.
Usiniletee hapa.
Tena walikuwa comment section wakicheka. Thank you, Clara.
Yes, they were so happy.
That's true.
They were so happy.
Yeah.
Eh? Wakati mimi nilikuwa naambiwa life and death belongs to the Lord. Si mimi niliwaambia muende mkaache mabwana zenu for years. Wangu ni wangu, tunakufa na yeye. Tunashikana na yeye, hatuachani. Tumeshikana kama matako. Akienda Turkey namfuata. Bwanangu sahii nikimwacha Kenya na fly, akiniambia leo, honey, tunarudi Kenya, namwambia you want me to jump, nasema how high? Eh?
Hapo sasa.
Simwachi, ni wa kwangu. Akiwa na nini ni wa kwangu. Nilisema only death.
Till death.
Nilisema till death. In times of sickness and happiness.
Yeah.
Ni tumeshikana hivi, namshika namwambia baba, twende nalo. Nirudi Kenya niache my spouse. Hata ukisema nini ni wa kwangu, simuachi. Hapo sasa mutalia, mutasema sijui I'm living whatever. Huyo nilichagua, tunaenda nalo hadi the last day. He is mine and mine only.
Anataka umwache ndio mufanane. Anataka umwache ndio mufanane.
Simwachi. Na ile siku atanini, na ile siku mimi Mungu aniite, because I don't know about tomorrow, ama Mungu atu, huyo ndio wangu.
Usimwache.
Mimi siwezi. Akisema tunarudi Kenya, namwambia oh, kesho sirudi, arudi Kenya 5 years nikiwa hapa nikitafuta asylum. You fucking kidding me? Ongea wa kwako, uliacha 10 years.
Hapo sasa. Hapo
Guys,
Usiniletee ujinga hapo.
sasa.
nataka kukua legit blogger ya Meru Pretty. Kitu yenye sina ni simu tu. Hiyo kazi nitakufanyia for free.
Nitakununulia simu una blog.
Mafla, nyamaza one minute ili nani Mbithe ako hapa. Mbithe, chukua mic dear. Chukua mic. Kendi pia ako hapa. Aya, Mbithe, chukua mic dear. Aya.
I'm sorry. My neighbor. Leo umeamua.
Nimechoka nani my neighbor. By the way, Peter lives in a very affluent
Neighbor amechoka.
This is my neighbor.
place in Atlanta.
We live in the same state, but we don't see each other.
Huyu ni mdosi hapa.
But it's okay.
Yes, I know. I know you guys are neighbors. Yeah.
Anyways,
Yeah.
juzi nilikuwa kwa live ya Diana when I was watching her and akisema ati mi nikadonye, nikamwambia no, wewe nikapunye. So she blocked me, which I'm good with. She blocked me. It's very rare for anybody to block me because I'm always just listening. But by the end of the day, Meru Pretty has a very good point. Very good point. Unaona? So, hiyo ya kutroliwa people kama bwanake anaongelelewa anatroliwa, it's not fair. Na watu wanachukua hizo vitu wanaenda kuongea, it's not fair. We all know how this TikTok is politics. We all know Kila watu mtu ako mboka. It's very few of us who we are not here for shit, okay? And I think I'm one of them. I'm not here for shit. I don't need anything from anyone. I'm just here for fun, my downtime like right now. So mimi nimekuja tu hapa because nimeona Lady J hapa na Meru Pretty. I'm just passing. Now you Mafla, Mafla, what is your msimamo?
Love you. We love you, Mbithe.
Kwa sababu I see you everywhere, Mafla.
Thank you for coming. We love you sana.
Leo nilikuona asubuhi kwa Nelly Noel. Wewe, what is your msimamo? So because it seems like you are all over, so you need to usichangie every mjadala. It's not good for you. Lakini nakuona, I don't know you. The first time I saw you, I saw you last night. This morning kwa nani? Kwa Nelly Noel. Who?
Mbithe. Mbithe, kwa saa hii sasa nimeshapata kazi. Si kuwa na kazi lakini saa hii nimesema nataka kukuwa personal blogger ya Meru Pretty. That is it.
Okay.
Kitu yenye nimekosa ni simu.
Okay, after
Alafu pia mimi ni a brand ambassador ya Face ya Nelly Noel. Mimi ni brand ambassador. Niko na kazi mbili.
Ulikuwa lini ulipata kazi jana ya fish?
Nimepata kazi ya brand ambassador ya Nelly Noel pale. Mimi natangaza.
Okay, good job. As long
Uko na lawyer?
Hata uko kama mimi. Juu hata mimi leo nilikuwa nimefast juu ya hii mambo ya familia. Nilifast kuanzia asubuhi sijaonja kitu.
uko na lawyer. Shauri yako, uko na lawyer.
Vidole yangu ni ya kusifu Mungu, ni ya
Calvin ame
Ah, basi kaa,
kusifu tu Mungu.
Hey!
shut up.
Tumechoka Mafla.
Ah, shut up.
Hala. Hey.
Sometimes the Englishman says sometimes you have to take matters on your own hands. So take the matters on your own hands, my dear.
Ni ati za kusifu Mungu na uko TikTok ukisikia umbea. Mungu gani?
Na uko hapa unaomba na hizo vidole. Hizo vidole ndio zitafanya blogging.
Ah, sasa anatuni Mafla, enda uchukue spika kama hii, jiingize jitombe, umetutunini.
Tosha na ati ay. Aya guys.
Bestman amesema kitu ya maana. Inaweza kuwa ni hiyo kitu ndio inanisumbua.
It's not about you, Mafla.
Mimi naomba tu.
Tulia sasa.
Yeah. Aya, Mike kwako the god. Mike kwako nafikiri wewe ndio hujaongea. Kama haongei.
Hey, mambo vipi?
Poa sana.
Mnanisikia?
Yeah.
Mko aje?
Tuko sawa Musae.
Meru Pretty, mambo?
Poa sana Musae. Sasa
Niko fiti. Nimekuja nikapata mko na cha ingine hapo. Vile Kapunya ametesa watu TikTok, maombi ya Dalvin imenifurahisha. So yeah, Kapunye amezidi sana for sure. Huyo anafaa kuchinjwa hii Christmas sasa.
Yeah, that's the plan. Yeah. Nimeona comments mingi TikTok, huyu tunamchinja Christmas. Sasa sielewangi hiyo inamaanisha nini, but hiyo ndio plan ya TikTok. Wacha ni mute.
All right, Lynn, you got the powers, Lynn. Yeah.
Akauliza Diana, "Unalalanga saa ngapi?" Diana akasema, "Mi silalangi, mi natembea TikTok, naitwa Mtembei John Walker." Roy akakasirika, akaanza kumzaba makofi, akaanza kumzaba makofi, akamwambia utalala, utalala. He, Punyika akakataa kulala, akasema anazunguka, anazunguka kama platform mpaka asubuhi.
Does she work? Ako na kazi? No, I'm serious. Does she have a job?
I don't think so. I don't think she works. I don't think she works, to be honest, because it doesn't make sense at all. But let me be quiet. I don't know shit. So I'll be quiet.
Me too.
Kazi, I didn't think she has a job because every platform, and I'm not trying to be malice. By the way, she's there.
Black Panther. Eh?
She's there. And she has every watu wananyamazanga, they give her the first chance going. Why, guys? Why? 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 I mean, like, seriously.
Umeshaambiwa ya kwamba kazi yake she's a walker. Ushaambiwa she's a walker. Hiyo ndio kazi.
Kuna mtu amesema hapa ati anaoshanga maiti.
That is a very good job here in America. I don't think so.
That is a very
Mortician is a very good nini.
Yeah, that's a very well paid job here in America.
By the way, it's a bachelor's degree.
I don't think so.
Lazima uende shule unini, si ndio?
Usome.
Yeah, you have to be a mortician. You have to have licenses, everything. You have to go to school for that. And I don't think she has, I don't think she, hii si zile za kina Ann Mwangangi. This is serious in America.
Na nini watu wengine anyway, sijui kwa nini. Okay, kama mnajua, let me say this. I'm not saying me, I don't know people, I mean sijui, I don't care. Kama mnajua majina za watu na watu wanajiita caregivers, wanajiita RNs, wanajiita doctors, wanajiita sijui whatever, just go anything, hata beautician, mtu yoyote anafanya beautician, electrician, sijui nani, anything ambayo ina need licensing, just go to that place ya kama sasa tuseme the state unaenda, enda utafute, uwatafute, uangalie kama wako na license. That's all. Msikuje kutusumbua hapa mkituuliza, oh, nilifikiria mtu ni nani, mlisikilia Meru Pretty sijui anafanya nini. Si muende kwa board ya hiyo ni mnaishi hapa, si muende mtafute au majina za watu, si mnajua majina za watu, muangalie, msitusumbue hapa.
Another thing is, Meru Pretty. Why should I go and find out what you do? It doesn't.
No, kwa sababu watu wengine wanakaa hapa wakiuliza watu ati, oh, nilifikiria. Why would I tell you what somebody does? Si uende umtafute akikwambia.
I don't, I mean, yeah, and you guys, if you're going to that point, me, I don't think going to find out what Meru Pretty does is gonna bring food on my table.
Exactly. But wale watu wako hapa kwa comment section wakiuliza, oh, I thought ako hivi, ndio mimi niseme. That's not my job. Go, if I tell you I'm a registered nurse or I'm a CNA, a caregiver, or I'm whatever, usiniulize mimi, usikuje kutype hapa uniulize, that's not my job.
Or I'm a bus driver.
Mind your own business. Kama unataka kujua sana vile mtu anafanya, enda umwangalie kwa licensing board. That's not my job. I don't, mi sikuangi na Google vile watu wanafanya. It's not, wananilipia rent.
One thing about me, I really don't give a damn what people do in America because by the end of the day, it's a dollar.
Exactly.
We are getting the dead president, and by the end of the day, in this America, you can be what you want to be.
Hebu Steve nitumie lion. By the way, 640 people.
So whatever.
Me and Steve Nice. Steve Nice, by the way, is a good friend of mine. Whatever you guys say, he is a really good friend of mine, a friend of mine. That pilot, the one that flies aeroplanes juju, hata kama mnamuonanga hapa. On the 31st, that is Halloween. We are hosting Halloween Shangwingwi party. Kwa hivyo tutakuwa come dress na your Halloween outfit. Mimi nitakuwa Madam Halloween. I'll be the naughty nurse. By the way, I've not gotten my costume. Itakuwa kwa platform ya Steve Nice. Mkuje hapo nyote, sisi sote mashangwingi wa TikTok, wale wote wanataka kunini kuwa Halloween, taking shots and whatever, kwa Steve Nice platform tutakuwa na Halloween extravaganza, Halloween party kwa Steve Nice platform on the 31st. Hapo mnalewa, mnafanya vitu zote, the devil is coming. Kama una believe na shetani.
I will dress as Punye. Thank you.
Yes, by the way, Lady J, tutakuwa nini? Come with your favorite nini Steve? Si tutakuwa tu vote kwa the best costume alafu tumpatie gift. Whoever comes with their best costume. What do you think? On the 31st. Na Steve anatoa nini? Steve hujatoa hizo whatever zinaitwaje flyers.
Yeah, maybe you say the best dressed mtampatia like 10K or something like that.
Steve, tutafanya hivyo the best nini ambaye tutavote, tutakuwa na jaji watuvotie the best costume ya Halloween.
Yeah, you just give like 10K.
Na itakuwa kwa platform ya Steve. Steve amesema hata nini itakuwa
Ata host.
Si hiyo tayari mimi nishashinda, niko na viatu za Halloween.
Sio viatu peke yake, costume, my friend, my brother.
Hey, Meru Pretty, Lady J, kesho ni Tuesday. Mnajua kesho tuko na kesi.
Hapo sasa.
Achini nilale.
Yeah. Hata mimi.
We are ready for Tuesday.
Nini, good luck with everything.
Yeah, we are getting ready for Tuesday. I mean, Jaden, we really have to be ready for tomorrow, I swear.
Yeah.
And I was
Na it's okay and I need to sleep earlier so
Hata mimi what time is it?
Yeah.
that nimechelewa hata.
Sawa.
Kitu nini, Lady J, utani update about tomorrow, si ndio?
Nisikose kesho koti. Okay, take care.
I will update you. I will update you. I'm talking very closely with the defendant.
Yeah, just update you, text me, we talk on the phone. But guys, hata mimi unajua sipendangi kukaa live for long, but I thank you each and everyone.
No
600, we were 1.1 something people.